Mambo vipi? This your boy presenter Eddie K, your superstar presenter and your topest presenter. Welcome to our YouTube channel. Of course, we are number one online show. And kama kawaida tumeweza kuangalia BRIVIAN na Aggie. By the way, BRIVIAN amesumbua. BRIVIAN juzi kwa out wao interview amekuwa anajibizana na Critic the Don. Sasa imekuwa juzi tena kwa matanga ya Issa Paul, BRIVIAN tena na Dem wa Facebook. So katika pita pita zangu hivi nimeweza kumpata BRIVIAN. Leo waje tuweze kuongea hivi. Najua ni impromptu interview. Pole bwana. Ulikuwa unaenda wapi?
Ah, ni sawa. Ah, nilikuwa naenda tao lakini unajua mimi by the way huwa naheshimu watu wa interview sana. Unaona? Mimi mkiniita, mi niko ready, huwa nakuja nasikia maoni yenu. Juu nyinyi ndio mnafanya pia sisi tuna grow, unaona? Ah.
Na BRIVIAN, mlifika fikaje na Dem wa Facebook mpaka mkaanza kutusiana hadi karibu mpigane?
Sijaiona msichana kama ati anajiita Dem wa Facebook. Hata at least angejiita Dem wa Instagram. Sijaiona, yani mtoto amekuja juzi online ameona amefika ati pia anaweza nipa advice. Advice gani yenye mtoto anaweza nipatia mimi?
Unajua kwa industry mtoto anaweza kupea advice hata kama ni mtoto mdogo. So labda pia aliona kuna pahali fulani unalemewa kidogo akasema kakangu usiende hivi.
Hakuna. Wacha nikuambie, kutembea na maselebu wakubwa haimaanishi ati sasa unaweza patia mtu advice. Umeona? Wewe huwezi kuwa unatembea na Mulamwah, unatembea na Ruth K, umeona umefika na content si zako, ni za kina Mulamwah. Pia unakuja unaanza kubrag, unaanza kunisomea, ati unakuja kunipatia advice ati vile ni post kenye na post. Kwani page ni yako? Eh? Page ni yako. Yeye anasaidiwa paka na Tuko, anasaidiwa paka na Nairobi Gossip ili agrow. Mimi nimetoka chini, eh? Na grow nakuja yeye anatumia kiki sijui calligraph sijui vitu gani ndakuja pick. Hiyo ni vitu gani unakuja kunishow? Eh? Ana numbers. Numbers ni za Tuko. Tuko ndio inampa numbers. Kwa ground watu hawamjui, hajui kuvaa, hajui kutag hata mtu Facebook, unakuja unaanza kuringia.
But juzi nimekuona amekutag.
Amenitag aje?
Ama alikuwa nani? Nimeona posti zake.
Eh.
Ya anataka kuwa anataka wase.
Sasa unajua, sasa hiyo ndo nasema hiyo ni utoto. Mtoto mdogo afikiri, eh? Unakuja unaanza kunipa advice. Tena unanitag, unatumia jina yangu ku gain numbers. Ananitag na hajui kutag. Badala a mention, anakuja anaenda ananitag kwa comments hapo chini na hakuna kenye anajieleza. Hiyo ni vitu gani hiyo? Eh? Hiyo ni vitu gani?
Wow. Wow. Okay, our fan. Kumbuka tutakuwa tunaangazia pia, tutakuwa tunatafuta Dem wa Facebook atakuwa anaweza kusema vipi, kwa sababu pia wameweza kujibizana. Lakini nadhani issue zenu lazima msolve, mshika wasanii.
Hakuna hapo, hakuna sikiza, hakuna issue yenye tunaweza solve hapo. Huyo ni mtoto mdogo amekuja juzi online. Ndio ameshika simu sasa ananiambia ati ako na simu mbili, sijui moja amenunua sijui Camon 12 na ingine sijui ni Spark 9. Sasa anakuja ati anaanza kuniambia ati nyinyi siku hizi wengine ati nyinyi kama nyinyi watu hivi hivi tunawasave kwa hizi simu zingine, alafu nyinyi wenye ati sijui akina Mulamwah anaweka kwa simu nyingine. Hiyo ni vitu gani anakuja kuniambia? Eh? Ye ni nani? Ako na nini? Dem wa Facebook ako na nini yenye anaweza ongea mbele yangu?
Iza, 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 iza bro, iza bro.
Eh? Mimi naweza chukua Dem wa Facebook nikamleta kwangu akakula, akaoga, nikamhotspot kwa mwaka moja free of charge. Maisha hapa Bungoma imemshinda na Nairobi ataweza? Eh? Nairobi ataweza? Anakuja anaanza kubrag na mimi, ana brag na mimi, ana brag nini? Anajua mimi ni nani? Eh? Ama huwa wananiona TV. Unajua ndio tabia yenye mwingine sijui anajiita Medula ama sijui Critic Dons, ndio pia amekuwa nayo. Show off mingi na una kakitu, hauna pesa. Unaomba gari, unaomba wazazi gari, unakuja tunapita pita mbele yangu ati sasa juu uko na gari. Eh? Gari ni ya familia, tafuta yako bwana. Dem wa Facebook pia ako na simu sijui kama 12, sijui Spark 9 ama sijui vitu gani. Anaona anaweza kuja kubrag. Na hii power bank tu yenye nimebeba hii inalemea hiyo simu yake. Anakuja kuanza kuniambia hapa vitu gani? Vitu gani ananiambia? Eh?
Guys, unasikianga mambo imechemka, imechemka. I go by the name presenter Eddie K Bless. Juu hapo tukiendelea tutaona tumepiga hapa interview ya 2 hours na bado jamaa atakuwa anakasirika.
Msichana ako na followers 50K, 50K na ako na likes 10 ama sijui 20.
Kuna picha amepost iko na 15,000.
15,000? Labda Mulamwah alicomment hapo. Labda Mulamwah alicomment hapo. Bura hawezi.
Kuna picha amepost 2 days ago.
2 days ago. Mulamwah alicomment hapo.
Hapana, hakuna comment ya Mulamwah.
Pitia, toa sahi, pitia uone. Pitia account zake uone. Ukipata kama hizo tena tano.
Uko na simu yangu hapo hivyo?
Ukipata zingine kama hizo tano na kulipa 15K, ukipata zingine kwa page ya Dem wa Facebook na kulipa. Hakuna hata moja. Ni hiyo labda Mulamwah alicomment na Ruth K.
Bura hawezi grow hivyo. Acha kubrag bwana. Watu tuko na masimu. Huwezi niambia tunanisave sijui kwa simu gani, ati nafu ati wale wa maselebu na waselebu kwa simu ingine. Na tumeanza na wewe, tumekuwa na wewe ground. Nimetoka hivi na Dem wa Facebook tukivaa ma uniform za Moi, tukimix, tukifanya ma content kwa msituni huko na wakina Hoja Local. Sasa ananiambia nini? Ukipiga show na Mulamwah unaona umefika. Wacha ufala bwana. Wacha ufala. Matanga ya Isa Poli ilituleta pamoja, si kuanza kuturushia rushia hapa maneno. Kama unaona unaweza niambie. Tuwezi brag na wewe. Watoto wadogo, hiyo ni ufala.
Thank you for watching this guy. I go by the name Presenter Eddie K Blessing. This is your super presenter, East, West, South, North. Thank you. Remember to subscribe.